Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hana tatizo lolote wala hana shida yoyote endapo magavana wa muungano wa Azimio la Umoja wataweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Akizungumza hapo jana, Raila Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye hana shida yoyote kwamba endapo magavana wa Azimio la Umoja wataweza kufanya kazi na muungano wa Kenya Kwanza. Raila ameweka wazi kwamba kwa sasa lengo kuu ni kufanya maendeleo na wala sio masuala ya siasa. Akisema kwamba ama vile vile Raila aliweka wazi kwamba uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita ulikuwa uchaguzi wenye uongo, na anasema kwamba wizi uliweza kushuhudiwa, lakini ametokeza kwamba kwa sasa magavana wa muungano wa Azimio la Umoja umefika wakati wao kufanya kazi na kinara ama na Rais William Ruto kwa manufaa na ya maendeleo ya mwananchi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kusema kwamba hana tatizo lolote magavana wa Azimio la Umoja wakifanya kazi na Rais William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Wengi walikuwa wanasema kwamba huenda labda Raila Odinga endapo magavana wa Azimio la Umoja watakuwa wanafanya kazi na Rais William Ruto, huenda wakagura ama wakahama mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Lakini Raila ameweka wazi kwamba hilo haliwezi likamtatiza, akisema kwamba kwa sasa ni wakati wa kufanya kazi, na akisema kwamba magavana ama viongozi wa Azimio la Umoja hawana tatizo wakifanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, akisema kwamba hakuna swali lolote ambalo litaweza kuulizwa endapo Raila Odinga ataweza kutembea kwenye ikulu ya rais. Na vile vile Raila amesema kwamba yeye ndiye aliweza kutoa ama kupeana ruhusa ya viongozi wa Azimio la Umoja kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Naam, niachie comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.